Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha msako na kisha kufunga mikahawa ambayo haitilii maanani usafi katika maeneo hayo ya kazi. Wadau katika sekta ya afya wamesema mikahawa hiyo imechangia ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu katika mji wa Eldoret. John Wanyama ana kina cha taarifa hiyo.
Mkahawa huu maarufu ndio ulikuwa wa kwanza kufungwa. Hebu angalia pahali wanapokaa wateja, ni nadhifu na panavutia mno, lakini usilolijua ni kuwa jikoni panapoandaliwa chakula kuna sehemu ya choo inayovuja ndani ya jikoni hiyo.
Jikoni yenye wanatumia iko chafu na kuna septic tank hapo imepasuka, na hapo ndio choo na wanatengeneza chakula. The hotel hapo mbele ni paradise, lakini jikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there.
Licha ya hayo, chakula kinatayarishwa hapa pasi na kujali hatari inayowakodolea macho wateja wanaosubiri lishe na minofu.
So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikitafuta ikikosa mahali pa kutoka, si unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka
Na pia nawaambia watu wa hoteli, tafadhali msitengeneze chakula inakaa more than 3 hours. Hiyo ina attract bacteria. Kwa hiyo nimepata mchele ya jana imejaa nusu ya sufuria, na hiyo jikoni iko na choo hapo ndani, na hiyo chakula watawam wanapea wananchi, na sio mzuri.
Afisa mkuu wa afya kaunti ya Uasin Gishu Joyce Muten ameonya kuwa watahakikisha mikahawa yote mjini Eldoret imefuata sheria kikamilifu ili waepuke magonjwa kama kipindupindu ambayo yameshuhudiwa katika kaunti hiyo.
Cholera inatokanga hivi, maji chafu yenye inatoka huko toilet na not washing of hands. Sasa nimesuspect kwa ajili Uasin Gishu sijaisikia kama wako na kipindupindu, na ilikuwa mshtuko kubwa sana, na nimeona kumbe kuna shida mahali kumelekea.
Imetukula tu pesa mingi sana na hakuna kitu inafanya kwa sababu bado tu mafi inato hiyo the sewer is coming, is seeping through hadi saa.
Wafanyabiashara wengine wanaendelea kukadiria hasara baada ya maji kutoka vyoo hivyo kumiminika ndani ya maduka yao.
Unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele, unapoziba pale pengine inatafuta pale pengine, na ina harufu mbaya sana.
Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo inatoka huko. Kama anaendelea hivi sasa, sisi tunalipa license, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu. Sasa na sisi tunaumia.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.